Habari, naitwa Karen Magehema, ni mratibu wa masuala ya lishe katika hospitali ya rufaa mkoa wa Katavi. Leo ningependa kuongelea kuhusu ulishaji wa vyakula vya nyongeza kwa watoto kuanzia umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Ulishaji wa chakula cha nyongeza ni muhimu mtoto anapotimiza miezi 6 hadi angalau umri wa miaka 2, kwa sababu katika kipindi chote cha unyonyeshaji wa maziwa ya mama pekee kwa miezi 6, virutubishi ambavyo vinapatikana kwenye maziwa ya mama havitoshelezi au havikidhi mahitaji ya ukuaji wa mtoto kuanzia miezi 6 kuelekea miaka 2. Hivyo mtoto anatakiwa aanzishiwe vyakula hivi vya nyongeza. Vyakula vya nyongeza ni nini? Ni vile vyakula ambavyo mtoto anapewa tofauti na maziwa ya mama. Vyakula hivi vya nyongeza vinatakiwa vijumuishe vyakula kutoka kwenye makundi yote ya chakula. Mfano, mtoto anaweza akapewa uji usiozidi vitu vitatu kutoka kwenye makundi matatu tofauti. Mfano, mahindi ya kawaida au mahindi ya njano, karanga pamoja na mbegu za maboga. Unaweza ukaponda viazi au ndizi zilizochanganywa na supu ya nyama pamoja na nyama, au supu ya samaki pamoja na samaki mwenyewe, au supu ya mboga za majani pamoja na mboga za majani zenyewe. Unaweza ukamtengenezea mtoto bokoboko ya wali, lakini pia unaweza ukampondea mayai ya kuchemsha. Angalizo, tuepuke kumpatia mtoto maziwa ya ng'ombe kwa mtoto ambaye yuko chini ya umri wa mwaka 1. Mtoto anatakiwa apewe vyakula hivi vya nyongeza angalau mara 3 kwa siku, na kiasi ambacho anatakiwa kupewa kitategemea na umri wa mtoto. Kuanzia miezi 6 mpaka miezi 9, mtoto anatakiwa awe na uwezo wa kumaliza angalau nusu kikombe cha ujazo wa mililita 250, na kuanzia miezi 9 mpaka 12 mtoto anatakiwa awe na uwezo wa kumaliza kikombe kizima chenye ujazo wa mililita 250 au kikombe chenye ujazo wa robo lita. Angalizo, usafi ni muhimu sana katika kipindi chote, kuanzia maandalizi ya chakula cha mtoto, vyombo ambavyo vinatumika kuandaa chakula cha mtoto pamoja na kumlishia mtoto, wewe mzazi au mlezi ambaye unaandaa chakula cha mtoto pamoja na mtoto mwenyewe kuwa msafi wakati wote. Pendelea ulishaji shirikishi. Ulishaji shirikishi ni kile kitendo ambacho unakuwa karibu na mtoto katika muda wake wa kula, unamhamasisha ili mtoto awe na hamu ya kuendelea kula ili aweze kula vizuri chakula kwa kiasi kinachotakiwa. Kwa maelezo zaidi au ushauri zaidi kuhusiana na vyakula vya nyongeza, ulishaji wa watoto vyakula vya nyongeza, unyonyeshaji wa maziwa ya mama pamoja na lishe katika nyakati tofauti, karibu hospitali ya rufaa mkoa Katavi uhudumiwe.